Tunazungumzia swala la mfumo wa elimu nchini Tanzania. Mimi ni Uncle G, niko na Miss Minza na kule kwa pembeni kabisa yuko Mwafrika. Ukituona hivi ujue kuna jambo. Lakini tuendelea kuwakumbusha matangazo yetu yanaruka kwa lugha ya Kiswahili. Unapoona lugha nyingine basi angalia mpangilio wako ama setting zako uweze kurudisha kwenye mfumo mzuri na uweze kuburudika kabisa kwa kupata matangazo ya lugha adhimu ya Kiswahili. Kwa kuanza kabisa, kabla sijawapa nafasi wenzangu, hili na wewe pia mtazamaji unaweza ukaweka mtazamo wako juu ya hilo. Na natamani Mwafrika na Miss Minza, kabla hatujaanza, kabla sijawapa nafasi ya kuzungumza, niwatazamishe kile ambacho tunaenda kukijadili siku ya leo. Na mimi ninaposema mfumo wa elimu hapa, nikianza kuwaruhusu kila mtu aongee, inawezekana kila mtu akaongea vya kwake. Ila nataka tuongelee nini? Nataka tuongelee mfumo wa elimu katika hiki tunachokiita masomo ya ziada. Masomo ya ziada. Japo nitagusia kidogo kwa mbali swala la mfumo wa elimu katika shule binafsi na shule za serikali. Lakini huko hiyo mada tutakuja tuitengenezee kipindi chake kingine kama tutapata nafasi. Ila leo nataka tujikite zaidi katika swala zima la huu mfumo wa elimu ya masomo ya ziada. Nchini Tanzania kuna ugonjwa ambao upo, inawezekana wazazi hatuuoni, wadau wa elimu hatuuoni, au kama tunauona tumeupuuza, ila mimi naita ni ugonjwa. Hili swala la masomo ya ziada limepelekea mfumo wa elimu mama kufa kwa fakti zifuatazo. Mimi nina mtoto, nimempeleka shule. Katika ile shule ambayo nimempeleka, inaweza ikawa ni shule ya msingi Nzaza, inaweza ikawa ni shule ya msingi Murukukumbo, inaweza ikawa ni shule ya msingi Mkaliza, inaweza ikawa ni shule ya msingi Muruvyagira, inaweza ikawa ni shule ya msingi Kahama, ile ya wapi pale Nyamagoma, inaweza ikawa ni shule ya msingi Muleba, inaweza ikawa ni shule ya msingi Kihonda, inaweza ikawa ni shule ya msingi Tanga mjini au sehemu yoyote.
Nyamagoma.
Ila hapo nikisema hivyo najua umepata picha kama nazungumzia shule za serikali. Maana yake kuna mwalimu yuko pale analipwa mshahara na serikali. Na sasa rais aliyeko amewapandishia mishahara. Sasa hivi walimu mna mishahara minono tunajua.
Wanashamiri.
Sawa Mwafrika na Miss Minza na mtazamaji pia.
Mm. Mm.
Tunatazamishana hapa, twende taratibu. Yaani nataka niongee kwa upole ili tuelewane. Lakini hapa hapa mwalimu anatengeneza mifumo yake ya masomo ya ziada. Sawa sawa.
Mm.
Sasa katika masomo ya ziada inatakiwa mtoto akimaliza masomo mama aende kwenye masomo ya ziada.
Ya ziada.
Kwa hiyo mwanangu akienda shule saa 12 asubuhi au saa 11 asubuhi alfajiri, kama ni shule ya mbali, huyu mtoto anarudi nyumbani saa 1, saa 2 usiku kuanzia asubuhi.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana asubuhi alipotoka sijaonana na mwanangu. Na inawezekana kwa sababu kesho ataamka alfajiri, mimi baba nikarudi saa 3, saa 4 usiku nyumbani. Manake mwanangu kuonana naye ni siku ya Jumapili. Umeelewa? Hata kupata nafasi ya kuongea naye, kujua ameshindaje, amekuaje, nimkague. Dunia imeharibika siku hizi.
Mm.
Mtoto anaenda huko, mara kashawishiwa kuingia kwenye mambo fulani. Sina muda wa kumfanya ni wa kumuona. Unajua ukimuona mtu jua linawaka, kuna namna fulani. Sasa huu mfumo wa masomo ya ziada au tuition umekuwa mfumo wa lazima, sio wa hiari. Kwa sababu leo mtoto wako akifanya vibaya shuleni na hasomi masomo ya ziada, Mwalimu atakwambia ni uzembe wako kwa sababu haumlipii masomo ya ziada. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imeonekana mzazi anaingia bifu na mwalimu kwa sababu mtoto wake hasomi masomo ya ziada au halipii masomo ya ziada. Kitu ambacho kinapelekea watoto wengi ambao hawasomi masomo ya ziada matokeo yao yanakuwa ni mabaya, na wanapenda kuhoji, wanasema masomo mama hayatoshi, mtoto wake anatakiwa asome masomo ya ziada. Sisi tunaelewana?
Mm.
Kwa hiyo huu mfumo umeathiri, na kama tutauendekeza unaua nguvu za walimu kufundisha watoto waelewe kwenye masomo mama, na mwisho wa siku elimu inaonekana bora ni elimu ya ziada. Kwa hiyo tukubaliane wazazi, tukubaliane wadau wa elimu kwamba kwa sasa nchini Tanzania mfumo wa masomo ya ziada umeonekana ndio pendwa na ndio bora zaidi unaoleta matokeo mazuri. Kama tumekubaliana huu mfumo, basi tukubaliane tulipie tu mfumo wa masomo ya ziada ili watoto wetu wafaulu, kwa sababu masomo ya ziada ndio yanayofanya mtoto afanye nini? Afaulu. Lakini kama sio hivyo, tubadilishe mfumo, tuweze kurudi katika mfumo wa elimu mama, kuweka nguvu kwenye elimu mama ili kusiwe na ulazima wa mtoto kusoma masomo ya ziada, au kama atasoma masomo ya ziada iwe ni sehemu ya nyongeza, ila isiwe ni tegemeo kwamba masomo ya ziada ndio yanayofanya mtoto afaulu. Hili lipo sana kwenye shule za serikali, lakini kuna shule pia, baadhi ya shule binafsi ambao pia wanaona kwamba unapolipa ada ya masomo yale masomo mama, ile ada haitoshi, wametengeneza mfumo mwingine wa masomo ya ziada, na masomo ya ziada hayo ndio yameonyesha yana matokeo mazuri kuliko ile masomo mama. Kwa hiyo pia hili litazamwe, na ndio maana nimesema ni mfumo wa elimu kwa nchini Tanzania. Ila kuna shule za binafsi ambazo naweza nikasema wamejiboresha. Huo muda ambao tunasema ni muda wa masomo ya ziada, wao wanampa mtoto nafasi ya kujisomea vile alivyosoma kwenye masomo ya ziada, kwa sababu Mwafrika na Msimiza pamoja na mtazamaji, huyu mtoto ambaye anaanza saa 12 yuko shuleni, anaenda mpaka saa 2 usiku ndo anarudi nyumbani, au saa 1 jioni au saa 12 jioni, inategemea na anaishi umbali gani kutoka shuleni.
Mm. Mm.
Masomo ya ziada na yaani muda wa kujisomea yeye mwenyewe anaupata saa ngapi? Kwa sababu ametoka alfajiri, maana kama ametoka saa 12 au saa 11, huyu mtoto ameamka saa 10 huyu. Kwa hiyo ikifika saa 3 usiku, saa 4, huyu mtoto ana usingizi mzito sana. Kwa muda ambao angejisomea, yani hapati muda wa pia wa kupumzika. Yaani imekuwa kama muda wa kupumzika ni ule muda ambao tayari amefanya nini? Amelala. Lakini hawezi akapata hata muda labda akae hivi apumzike. Hapana. Yaani ni muda wote ni kukimbizana. Ya shuleni yale masomo mama, huku tuition, umemaliza tuition, unarudi nyumbani, uanze kuforce sasa kujisomea. Mimi naona huu mfumo, hili ni tatizo. Kuna haja ya kuangalia namna gani ya kuweza kubalance masomo ya ziada yasiwe tegemeo la kuleta matokeo mazuri kwa watoto wa shule. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimruhusu sijui nianze na Miss Minza, sijui nianze na Mwafrika, au tuseme ladies first.
Mm.
Wana
Mtazamo wako. Unaanza Miss Minza?
Fiskali.
Hamna, hamna.
Wewe ni fiskali eti?
Unaanza Miss Minza?
Eh, ni fiskali ya simamia.
Haya, ladies first, fiskali yetu ya ofisi. Mabibi na mabwana, namleta kwenu na yeye ana yake ya kufunguka baada ya kuwatazamisha mfumo wa elimu ulivyo.
Here we go. Eh.
Na naweza nikawakumbusha kipindi cha awamu ya serikali ya awamu ya 5. Nakumbuka kilichotokea kwa hawa walimu wa tuition.
Mm.
Mm.
Kumbe bado inawezekana. Mbona pale tulifanya fanya ikawezekana.
Mm.
Miss Minza, pisi yetu, pisi ya ofisi.
Mm.
Mm.
Mrembo machachari.
Wasituibie,
Niko hapa.
Tanzania, Ngara Tanzania na
wasituondoe Simamia,
Ah, oh wow.
Afrika Mashariki.
wasituondolee hapa.
Karibu sana Miss Minza.
Kwanza mmepeleka watoto shule? Swali, mmepeleka
Maana
Watoto wamewasili, tushawapeleka wako shuleni.
watoto shule? Aha, vizuri mtazamaji.
Au una wasiwasi kwamba mada hii itatufanya tugombane na walimu wa watoto wetu?
Ah, ndio maana nikawauliza mmepeleka watoto shule?
Watoto wapo shule.
wapo
Vizuri.
Tumeshawalipia ada tena ya mwaka mzima.
Mhm. Hapo vizuri, kuna zawadi yenu baadaye.
Okay.
Lakini pia mtazamaji, je, umepeleka mtoto shule?
Ndio maana nikaanza na wewe.
Nina maana yangu kuuliza swali hili kwa mtazamaji na kwenu pia kwamba je, mmepeleka watoto shule? Kwa upande mwingine mimi nina cha kumwomba mtazamaji apeleke mtoto mapema shule. Ndo zimefunguliwa, zina takriban leo siku ya pili.
Zimefunguliwa,
Huku likizo washacheza sana.
zimefunguliwa Jumanne.
Akili zirudi shule.
Watoto bado wana akili za katuni. Watoto wana akili za mtaani, tuwawaishe shule.
Na kuwaisha shule manake unawapa muda wa yaani muda wa kuanza masomo rasmi iwe mapema, watoto wanapozoea.
Kujiandaa mapema, lakini wazazi nao wamekuwa wakiwasikiliza watoto kwamba mtoto anaweza akakwambia mama, na hii wiki, yani hii wiki tunacheza tu
Tunacheza.
Hatusomi.
hatusomi sijui nini
Kumbe kucheza ndio kurudisha akili shuleni.
na kumbe mtoto mwenyewe anadanganya wenzake kule wanafanya nini, wanaendelea kusoma.
Anasoma.
Narudi kwenye mada yetu ambayo imeweka hapo mezani na Uncle G. Uncle G, umeongelea sana swala la
Masomo ya ziada.
kuwa masomo ya ziada, kuwa tegemezi.
Kuwa tegemezi.
Kwa kweli hiyo ni mbaya.
Kwamba bila hayo hatutoboi. Wewe toto lako hujalileta, halisomi tuition ndio maana linafeli.
Kwanza mimi niseme hiyo kitu mimi siamini na sipendi iwepo kwa sababu moja, mi sijawahi kusoma tuition tangu mimi nianze shule, sikuwahi kusoma tuition kwanza, lakini nategemea na mazingira
Ulisoma tuition?
Tuition za likizo sawa.
ya mazingira, lakini hata hizo tuition za shule za likizo na hizo hatuzitaki.
Likizo mwache mtoto relax. Wewe msome tu muda wote.
Mimi nikupe mfano wa shule, ngoja kabla sijaendelea
Yaani uko nyumbani mtoto anasoma, anapumzika saa ngapi?
Si masaa lisali moja.
nikupe mfano.
Yaani upumzike kazini hapo ndio kufanya kazi huko unapumzika.
Si ndio hapo?
Ile ile.
Ndio nataka nimpe mfano mmoja, nikupe mfano mmoja wa shule moja ipo Bukoba, kama unaisikia Kaizirege au Kenboss.
Haya, Miss Minza. Na Kenny Boss.
Yaani ni ile ile Kaizirege au Kenboss. Ile shule kwa mimi na ndugu zangu wana watoto pale. Yaani ile shule mtoto akifunga pa, si amefunga leo, ni likizo, sio kwenda wapi kusoma tuition, sijui ameenda eti, yaani anaacha vitu shule, anaenda yeye kama yeye
Aende nyumbani.
Akakae na wazazi.
nyumbani kupumzika. Yaani unamwambia aochi kabisa, huyu mtoto mwacha aochi, unaona mtoto mwacha atembee.
So muda wote anakuwa shule shule tu. Hilo kichwa linakuaje muda wote ni vitabu vitabu tu.
Alafu uzuri wa shule kama hizo zinakwambia wewe tuletee mtoto, tuletee na vifaa vyake, utatupima kwa matokeo.
Sasa ile shule iko hivyo. Iko hivyo. Tunarudi kwenye nanili yetu. Mimi kwanza naona hiyo kutegemea tuition sijui nini, hiyo kwangu si, yani ni mbaya kabisa. Kwa sababu moja, kama mtoto ameingia kwenye kipindi saa 2 kamili, najua shule nyingi, shule zetu za serikali zinaingia saa 2 kamili, vipindi vinaanza rasmi,
Ila hapo kuna vikazi vinaanza kabla ya hapo.
si ndio? Ndo nimesema darasani ili masomo yaanze.
Okay. Yaani mambo ya kuanza kujaziwa maarifa ya
Lakini kama maarifa ni saa 2 kamili mimi ninavyojua, labda kama kuna wenye saa 2:15 huko sawa.
kamili.
Sasa niambie Uncle G na Mwafrika, mtoto anaingia saa 2 darasani, anaanza kufundishwa, saa 4 atapumzika, ataingia saa 4, atatoka saa 4 hiyo, atatoka saa 6 au saa 6 kama saa 6, saa 6 hapo dakika 40 mpaka saa 7 pale atapata chakula, kwa sababu serikali yetu ilishaagiza sasa hivi shule zote hizi za serikali wazazi tuchange vyakula watoto wale wapi shule.
Anapumzika sana. Shuleni.
Baada anapomaliza kula anaendelea na vipindi hapo labda mpaka saa 9, tuseme hapo saa 9.
Sasa niambie, huyo mtoto asiyepumzika ametoka hiyo saa 9, anapewa mapumziko kidogo, baadaye anaingia tena kwenye vipindi mpaka saa 12.
Unapewa mapumziko kidogo kidogo, masomo ya ziada.
Unachizika hapo.
Hicho ni kichwa cha mtoto. Hapo mtoto na overdose, unaona? Lakini pale hapo hapo wewe mwalimu
Humo kuna akirudi nyumbani kuna homework, kuna
ndo bado naendelea bado Bado hapo hapo Mwafrika na Ankoji, Huyo huyo mtoto haujui mazingira anayotoka wapi
Kufanya kazi sana sio kufanikiwa. Au kuna watu analima kila siku. Nyumbani
nyumbani kwao.
nyumbani. Kuna wengine nyumbani ndo mahouse girl, si unanielewa? Yaani unapotoka shule utakuta vile vyombo vya kuanzia chai mchana uvioshe, bado ukachote maji, ujaze mapipa ndani, bado upike chakula cha jioni.
Apike, aoshe vyombo.
muda wa kucheza unaopata
Alafu usome, ujisomee mwenyewe.
Bado hapo akili haijatulia, umeshamu overdose tayari. Nyumbani majukumu ni ya kwake, anapumzika kwenye saa 5 hapo, saa 5, saa 5, saa 6, saa 10 anaamka, saa 11 anajiandaa kwenda wapi?
Alafu saa 10 anaamka. Shule.
Aya, hizo homework amezifanya sasa. Ni pale anapofika shule, kuna wale wengine watoto ambao kwao wakifika kweli wana relax.
Homework hajafanya.
Anafanya homework nini? Anaanza kukopi kwa jirani.
Familia zinatofautiana.
Mwafrika umeandika eh, anko umeandika eh. Anakopi kama yule alivyofanyaje?
Alivyoandika.
Alivyoandika. Aya, hapo utaniambia kwamba amejifunza nini? Hajui nini alichokifundishwa. Umenielewa? Hakumbuki, akili imechoka. Kwa hiyo mimi niombe
anapoteza muda.
kwa kwanza wanaongeza tu kufeli, yani ufaulu unashuka. Mimi ninachokiona. Ndio unakuta kuna shule zingine 0 0 0 60 na
Uwezo. Kwa hiyo unamaanisha kwamba inawezekana inaongeza ufaulu ambao sio halisi. Yaani kwamba mtu amefaulu kwa sababu ya pengine kukopi kwa mtu mwingine.
Ndiyo, kwa sababu mtu pale si wanakuwa ni kama grupu, yaani anapofika si anaandika kwenye mtihani.
Yaani kwa sababu anakosa muda wa kutumia uwezo wake.
Kumbuka unakaa peke yako kule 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 kule, kwa hiyo anakuwa hajui. Ndio maana ukuta mwingine ameshindwa hata kuandika hata mbili, anachora hata katuni, akili haiwazi nini amefundishwa.
Walimu wanakutana na mambo mengi kwenye mtihani.
Anachora katuni au kama ni yani anaandika vitu ambavyo havieleweki. Kwa sababu mtoto anakosa muda wa kufanya nini? Wa kupumzika. Lakini pia kuwaza, unajua unatakiwa uwaze hivi leo mwalimu alifundisha 1 mpaka 10. Hivi na hivi. Sasa mtoto anakosa majukumu ya shule yamembana. Anafika nyumbani, wazazi nao wamembana. Tunazaliwa kwenye familia zinazotofautiana uwezo na
Na pengine hapo sasa hiyo inaweza ikawa inachangia mtoto kuona shule ni utumwa.
Na ndio maana watoto wengi siku hizi akiona nyumbani kwenyewe sielewi, shuleni kwenyewe anatoroka nyumbani, anaona kama nikikaa nyumbani inakuwa shida, naenda hata huko mjini. Ndio maana tunakutana na vijana wengi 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 wameamua kutembea mtaani kuokota makopo.
Wadogo.
Sio kwamba wale watoto, mimi naamini bila shaka na nyie mnaona wale watoto wana wazazi.
Yaani hapo manake mtoto ameenda shule, anaona shule inambana, asipofanya zile shughuli za shule anachapwa.
Shule inambana. Anachapwa shule, nyumbani amebanwa, fanya kazi za kutosha, anachoka.
Akirudi nyumbani mzazi anamfokea, anamfanya hiki.
Yaani anaiona shule kama utumwa tena, yani hamna.
Yaani wanapewa majukumu yanayozidi umri wao.
Ndio majukumu yanazidi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu na naenda moja kwa moja. Ushauri wangu, nakumbuka enzi za marehemu Rais Magufuli.
Hayati Magufuli.
Magufuli alizuia hii kitu. Mtoto ametoka kupiga vipindi tena anaenda tuition, alizuia kama mna kumbukumbu.
Yaani yeye alisema ni kama mfumo wa kujipatia fedha. Kitega uchumi.
Ndio.
Maanake mtu yuko radhi asifundishe vizuri ili mtoto aje amfundishe vizuri
Eh, umpeleke tuition
Ndio, si
baadaye.
kwake.
utatoa hela.
Mm.
Yaani imekuwa kama biashara.
Mm. Na mwalimu wako, mwalimu wa mtoto wako darasani ndio mwalimu wake wa tuition.
Kwa hiyo unaona hiyo kitu.
Unausikia msemo, yaani mimi muelewe msielewe, mimi mshahara
Yaani unatoka darasani.
Mshahara wangu uko pale pale.
Mshahara yaani mtoto
talipia wenyewe.
Mwafrika sasa.
nimefundishwa. Kwa hiyo ndio nilikuwa namaliza hivyo kwamba tusitegemee sana hizi tuition, lakini pia tusiwa overdose watoto.
Misimizo umemaliza? Mwafrika.
Mfundishe mtoto kama ni saa 2 mpaka saa 8 hiyo, watoto warudi nyumbani, wakae watulie, warelax, wafanye hizo homework, wazifanye vizuri, ili kesho awe na ile akili ikiwa imefungwa kwamba leo Kwanza awe na ile kumbukumbu, leo jana tulifundishwa hiki na hiki, kwa hiyo mwalimu leo ataendelea hapa na hapa.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, watoto wapewe muda wa kupumzika.
Yaani sio kupumzika tu, yaani maanake muda wa kupumzika uwe ni muda pia wa kutafakari alichokisoma, kufanya homework, kazi za nyumbani zile.
Na kuwaza kesho tunaendelea wapi,
Karibu Mwafrika.
Asante, nimemsikia Miss Minza akaongea vizuri. Na mimi nitaanzia hapo, nitaelekea mbele, lakini nitaanza na mifano kidogo. Mimi nilianza shule ya msingi 2003. Nilichelewa kama mwaka hivi. 2003.
Kipindi kile watu tulikuwa tunaanza shule watu wazima.
Mkono mpaka sasa nikakuta mkono wangu ukawa ufika, baadaye akasema ukawa umefika.
Eti umeshika.
Kwa hiyo mkono ulifika bwana, nikaanza shule ya msingi. Kwa hiyo sisi wakati tunasoma kipindi kile, kwanza issue za tuition ilikuwa ni issue ngeni kabisa, haipo. Yaani haipo. Ilikuwa ukisoma ukimaliza, umemaliza. Ukifika nyumbani kama kuna ile kazi umeambiwa ukaifanye, kesho uje ukusanye kwa monitor, lazima uende unaifanya. Ukifika nyumbani unakula, unafanya, unamaliza. Kuna muda umetulia, unafanya pale nyumbani. Mara nyingi wazazi wanatusaidia. Anakusaidia kidogo, anakuelekeza hivi na hivi, umemaliza, ukirudi unakusanya. Hakukuwa na tuition na tulifanya vizuri.
Na wakati ule maanake unatoka shuleni, ulikuwa unapata muda wa kuchota maji, unapata muda wa kufanya homework,
Unaosha vyombo.
Homework kama kutafuta kuni.
na unapata muda wa kwenda kama kuchunga mbuzi, kutafuta kuni au na baadaye unapata muda wa kwenda kukutana na
Kuni, sisi watoto wa kike.
Sisi wengine tulikuwa tunawinda mpaka kuwinda ndege tunaenda huko.
vijana watoto wenzako.
Umeona?
Na saa nyingine kucheza mpira.
Cheza mpira, vyote tulikuwa tunafanya.
Lakini sasa hivi mtoto anatoka shule nyumbani, hata watu wake wa mtaani hawajui.
Binafsi
Maisha ya mtaani kifupi sasa hivi wanafunzi hawajui.
unajua sisi kipindi kile sisi sio wahenga sana, lakini mbona kuna mtu anakuambia mbona unaonekana young, lakini unajua kipindi kile na sasa ni tofauti. Ndio nilikuwa nakuja hapo ili kuelezea tofauti. Sisi wakati tunasoma ilikuwa hivyo. Hakuna tuition.
Yaani kwa kifupi wewe watu wa mtaani kwako unawajua na wenyewe wanakujua.
Lakini mimi vizuri. Sisi sana sana kule
Sasa hivi tuna mageti jamani, unajuana na nani?
nani? Sisi ilikuwa ni kwanza sisi ilikuwa hamna
Mtoto hata akikuta amedondoka barabarani hajulikani wa nani.
Wanafunga mageti.
kula. Nakumbuka ilikuwa kuna muda kama nyumbani hamna siku inakuwa raha kama mkila ugali kule pwani wanapenda sana mboga zetu zile visamvu visamvu hivi na kunde msusa, unakuta imechanganya imechanganya ugali kisamvu umelala, kisamvu kimechanganywa na kunde.
Msusa, mchicha.
Sasa ukiamka asubuhi hamna chai kusema au mpashe moto, kile kisamvu kimelala vile vile, kuna kuni, kwa hiyo huwezi kuwasha moto.
Na kiporo.
Kwa hiyo unaamka ugali unakula kama mkate na kile kitu. Mnagombania kweli?
Na kisamvu.
Sawa, na kisamvu mnaenda shule.
Sasa tena ni vitamu.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Agostino, sijui ananikumbuka. Alikuwa Makonde yule mzee wa Chitaki. Alikuwa anakuja shule na ugali. Kiporo cha ugali.
Kwenye mtungi.
Na kisamvu.
Ni kweli kipindi kile kama msimu wa mahindi, mtu anakuja na mahindi shule.
Sasa kule kwetu kule michembe, unaisikia michembe?
Michembe.
Michembe, makande, oe. Miogo iliyochomwa ile, viazi vimechomwa, mtu anakuja navyo, vitumbua.
Naipata.
Bwana, maisha ya zamani.
Kwa hiyo bwana, sisi ilikuwa kwanza kula chakula mchana haipo. Kwanza wazazi wetu kukupa hela, miogo ilikuwa mpaka shilingi 30. Ilikuwa inapanda mpaka ikafika 50. Kwa hiyo ilikuwa ukipewa, ukiona umepewa hela, wewe ukipewa 200 wewe mwamba.
200 kubwa sana.
200 unakula na washikaji, wewe bosi.
Wote wanakufuata.
Wanakufa hivyo.
Na unachowaambia wafanye wanafanya.
Miogo, ice cream. Lakini kwa ngumu mara nyingi kwa ukimaliza, lakini kwa hiyo kwenye elimu yetu kipindi kile ilikuwa ni ngumu kusoma tuition, lakini tulikuwa tunafanya vizuri. Mimi binafsi sijawahi kuwa na nafasi nzuri sana. Shule ya msingi bahati sijui walikoseaga, walinipa nafasi ya 3 darasa la 6.
Lakini bado Mwafrika.
Lakini zote nilikuwa nashika 11 kwenda juu.
Mwafrika.
Sikuwa nasoma tuition.
Mwafrika.
Lakini kwa madaftari najisomea nyumbani kikaa, nilikuwa napata muda wa kuchora mwenyewe tu.
Fanya papagua tuition.
Kwa madaftari muda wa kuchora, najifunza tu mimi mwenyewe, nilikuwa napenda sana kuchora, kufanyaje.
Sasa hapo Mwafrika nikukatize. Nikukatize.
Kwa hiyo elimu ya sasa nadhani hiyo nikija kwenye swali sasa.
Ngoja nikukatize hapo kwenye pointi hiyo.
Sawa.
Nataka ujibie afu ndo umalizie hapo.
Sawa.
Umesema ulikuwa usomi tuition.
Kabisa.
Ulifanya vizuri ila sio vizuri sana.
Sijawahi. Sana.
Swali langu sasa kwa utafiti wako ni je, ni kweli watoto wote wanaosoma tuition ufaulu wao ni mzuri?
Hapana.
Hapana, hapana. Mimi yani Sio wengine
Kwa hiyo maana yake ufaulu wao ni ule ule kama
tena tunawazidi. Hasa nakwambia mimi darasa sita nimeshika nafasi ya tatu. Lakini zingine nilikuwa kwenye 11, 12, 15, mwisho 20. Yaani hapo ndo nikipata hiyo nafasi nalia kweli nikifika
Kwa hiyo maana yake sasa, swali langu nililokuuliza maana yake nilitarajia yani jibu lake lije hivi kwamba kumbe pia tuition hiyo inaleta ufaulu ule ule wa elimu mama ya zamani.
lakini Lakini inaharibu pia na mfumo wa maisha, watoto wanashindwa kujifunza kwa sababu kama mtu anashindwa kwenda bombani hata kama maji yako ndani, sawa, mtu atashindwa kujifunza namna ya kufagia, kusafisha choo, mtu atashindwa namna. Mimi mkubwa wetu si katuzaa mama, katuzaa sio wanaume tu. Ilikuwa ni lazima uoshe vyombo. Anasema mimi sijazaa mtoto wa kike. Mpo nyinyi, yaani mimi nitoka kazini nyinyi nije niwaoshee vyombo.
Mimi nakumbuka kuanzia kama darasa la pili nilikuwa na uwezo wa kujipikia chakula changu mwenyewe.
Nyie kina nani? Kwa hiyo maana
Sasa ni hizo enzi sasa hivi mtoto kwa darasa la tano hajui kupika.
tuition imeharibu. Mfumo wa elimu ni kidogo, hizi tuition zinaharibu. Mimi sioni kama zinasaidia sana. Kwanza wengine unakuta unamlazimisha tu mtoto. Na kuna ile aina ya watu namna kuna watu wengine ni slow learners, sijui anasema. Sasa huu ubongo wake ambao uko chini kwenye namna ya kujifunza, Yaani unazidi
Unampakia. Umepakia cha kwanza kimeisha hapa, akijashuka unaongeza kingine.
Saa nne unapata kingine.
Mfano mimi nijitolee mfano mimi. Mimi bwana, yani akili yangu mimi nishajijua. Nikifundishwa nimemaliza. Yaani nikifundishwa pale nikikaa tena nikianza kujiingiza madudu mengine napoteza yale ambayo yani
Unapoteza kitu cha kwanza.
Ulianza mwanzo.
kabisa nachanganya. Bora ni vile nilivyofundishwa, kuna kitu bora ufundishwe usikalili. Uelewe. Mimi nikishaelewa imeisha. Lakini nikianza nikikaa nikijaribu, nilishawahi kujaribu sana wale wanaweka miguu sijui kwenye maji.
Kwenye maji.
Niliwahi kujaribu na mimi, mbona mimi mbona haviendi? Nilijaribu kuamka usiku, mbona haviendi? Nika najikuta mbona vinafeli. Na watu wanakwambia eti ili usome amka, sijui ile tuition.
Alafu unakuta aliyeweka mguu kwenye beseni mnalingana huko.
Asumo kuna mtu kaenda tuition na bado anaweka miguu kwenye beseni.
Kwenye maji.
Yaani tuition anaenda
Alafu darasani mko sawa.
Na unamzidi bwana wewe.
kuna watu hivi, kuna mtu mimi nakumbuka kuna jamaa wakati nasoma O level.
Unasema niko unamzidi.
Yule jamaa alikuwa anavuta mabangi. Anaweza darasani kumuona kwa nadra, ila akija wewe soma usomavyo utoboi.
Okay.
Yeah.
Leo kuna mwanangu pia
Yaani utoboi kumpita. Wewe kesha na madaftari yako yote azima sijui wapi umkuti, tafuta tini vitini wapi wapi vitini vyote. Kwa kusoma sana pia ni sasa sana kufanya kazi.
mwenyewe, kuna wakati nasoma sekondari kuna mwanangu mmoja alikuwa anaitwa Wireless.
Kufanya kazi sana sio kutoboa. Kuna watu ni kama tunaona maisha yanaenda kiwepesi. Wewe unahangaika wewe, mara umefanya hiki mara hiki, lakini kuna mtu ni kama unaona ni kama kuna clip uliona jamaa walikuwa wanavua samaki. Kuna mjitu yuko serious, kuna mmoja kaenda na sasa akavua samaki kaondoka.
Anaondoka naye.
Wakati jamaa mbona yuko hivi?
Ni kweli kabisa, nakumbuka hata mimi kipindi nasoma sekondari.
Kwa hiyo userious sana sio kufanya vizuri.
Kipindi nasoma sekondari kuna mwanangu mmoja anaitwa Wireless.
Hizo tuition sijui nini.
Sijui sasa hivi yuko wapi. Ila kwa sababu sijataja jina la pili najua sijaharibu mambo. Yule mwamba Wireless bwana alikuwa mshikaji tu. Yaani ukimwangalia vaa yake, ongea yake, yaani mshikaji alikuwa yupo yupo tu. Ila wewe kasoma unavyojua wewe. Mwamba sometimes anaingia darasani hana daftari wala nini. Yaani yupo tu. Ila kwenye ufaulu umshiki hata kidogo. Kwa hiyo pia uwezo wa sisi binadamu unatofautiana sana.
Kabisa.
Unatofautiana, kila mtu ana akili yake. Mimi nadhani nafasi nzuri, sijui kama umeshamaliza.
Naomba nimalizie sasa. Mimi kwenye kumalizia ushauri kwa wazazi, nitarudi sana wazazi kwa sababu kama mzazi akiamua mwanae kutoka kumpeleka tuition, hakuna atakachofanywa. Yaani hamna mwalimu atakushikia fimbo. Kwanza mzazi msome mwanao.
Uwezo wake.
Yaani uwezo wake, muangalie uwezo wake upoje.
Uwezo wake.
Kwa sababu mtoto unamuona huyu uwezo wake uko hivi. Sasa kuna mwingine akishasoma amemaliza. Kama unaweza awe tu anajikumbusha kumbusha tu kidogo kidogo nyuma. Lakini usipomsoma mwanao kawa unamlazimisha soma, soma. Mimi sijasoma, sijapata nafasi, soma, mifimbo.
Maanake pia kuna wazazi wanawalazimisha watoto kufanya vitu ambavyo sio hiari.
Kuna watoto wakipata chance fulani ya kutoroka nyumbani, anatoroka.
Anatoroka.
Kwa nini? Analazimishwa kufanya kitu ambacho sio. Unajua mimi napenda sana mifumo ya nchi za baadhi ya wenzetu zilizoendelea.
Hana
Wanamwangalia huyu mtoto anabezi wapi?
Wewe mfano leo hii shule ya msingi, sisi kipindi kile masomo yalikuwa mpaka 6, 7, hayakuwa mengi sana. Sijui stadi za kazi, sijui maarifa ya jamii, sijui hesabu, sijui kwa huku
Stadi za jamii.
Mimi sekondari nilikuwa nabeba madaftari 12 counter. 12.
Hiyo ilikuwa wote. Mambo ya
Sawa za Bible,
bookkeeping na commerce zote ziko
Bookkeeping na
kompyuta,
humo humo.
commerce.
Vitu vilikuwa vingi sasa hivi.
Kwa hiyo mzazi amwangalie mwanaye, usimlazimishe, usimtie mizigo. Sasa leo hii Uncle G, leo hii wewe utoke hapa ofisi ya Simamia, urudi nyumbani tena, una ka studio kako. Unaanza tena kufanya vipindi hivi hivi. Wewe utapata wapi muda angalau wa kurefresh? Mimi kuna kipindi nilikuwa najiangalia kujifanya nilikuwa naona mpaka kichwa kinajaa, kumbe unahitaji kuna muda unahitaji kukaa na watu,
Nataka kutulia.
Kubadilishana nao mawazo.
ukiongea nao kuna vitu kubadilishana, kuna vitu akili yako inatulia. La sivyo utakuwa unajipunguzia siku za kuishi au unapoteza hata uwezo wako wa kufikiri.
Mm.
Naona watoto wengi wamekuwa ni kama waoga. Kuna yule mbwa ukimpiga na kuna mtoto ukimuita tu yani anaweweseka. Kwa sababu gani? Mama, umesomaje? Tuition umefanyaje? Mbona unafanya vibaya? Fimbo, vifinyo.
Yaani shuleni fimbo, nyumbani fimbo.
Akienda shule fimbo, akienda nyumbani fimbo. Anamfundisha kaka na fimbo hapa nyumbani. Mbona hivi?
Anaharibika kisaikolojia.
Mbona hivi? Mbona hivi? Hiyo sio sahihi. Na mimi mara nyingi nauliza fimbo yako au ukali wako umebadilisha nini kwa mtoto?
Hivi mmekoseaje?
Mm.
Hamna kitu. Kumlazimisha mtu kitu.
Utaelekeza.
Huyo ndio binadamu anafundishwa, lakini kuna mipango pia, huyo mtoto mwenyewe nature yake ipoje?
Mm.
Unaweza kumlazimisha sehemu. Kuna watu sisi tumesoma nao wakali wa hesabu, leo hii wako mtaani hawajafika kokote. Lakini wanakuwa wakali, huyo hesabu mwambii kitu huyo, sijui kuzidisha, kujumlisha, kipindisha, kugawanya.
Mm. Mm.
Wewe mwingine nakupitia kushoto shule ya msingi, lakini kugawanya anajua njia ndefu na njia fupi.
Mm.
Yeah. Hiyo ndio kusoma.
Kipeo na kipeuo. Unajua aljebra sijui nini, zote tunajiuliza wapi? Lakini kuna wengine walikuwa ni kama wanafusiwa, ndo hao bwana, soma, soma hesabu, soma hili, soma hili zuri, soma. Kwa hiyo tumwangalie mtoto anataka nini na masomo ya ziada kama ni uwezo wako. Kuna wazazi kule wanapenda.
Mm.
Kama unaona hivyo sawa, lakini sio kwa kulazimishwa na walimu. Maana kuna walimu pia wafundishi vizuri, ili mradi akutana naye yule mtoto akapate hela yake mtaani. Hataki kumfundisha vizuri, anajua akijua vizuri sitopata hela ya huyu mzazi.
Mm.
Kwa hiyo lengo huyu aende vibaya, akisoma tuition yangu anambia tuition ya mwalimu fulani mbona nzuri, unaona anafanya vizuri, unaona hivi na hivi.
Mm. Mm.
Unakuta ni mwalimu wa Kiswahili lakini tuition yake anafundisha mpaka hesabu. Ili mradi tu aokote maokoto. Kwa hiyo binafsi mifumo yetu kama itaangaliwa.
Walimu wa tuition watusamee tu, leo tumewaambia ukweli. Asante Mwafrika, asante Miss Minza, asante mtazamaji pia ambaye umeichagua Simamia TV kwa kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka huu wa 2026. Lakini cha kumalizia niseme tu, njia pekee ya kumfanya mtoto afanye vizuri ni njia ya mzazi na mwalimu kushirikishana maendeleo ya mtoto, lakini pia mwalimu kuwa na muda wa kumfikia mtoto, kwa sababu hata kama ataenda kwenye masomo ya ziada ama tuition ambayo ina wanafunzi wengi na mwalimu hana muda wa kukaa na mtoto wako, haitomsaidia mtoto wako. Kwa hiyo namaliza hivyo, endelea kutazama Simamia TV, na kama matangazo hayo nayo umeyasikia kwa lugha ya Kiingereza na unatamani uyasikie kwa lugha ya Kiswahili, hebu badilisha. Hiyo ni AI ambayo imebadilisha lugha. Matangazo yetu siku zote yanaruka kwa lugha ya Kiswahili. Asante sana.